Huwezi kufanya biashara yoyote ya kukopesha fedha kwa nchi ya Tanzania kama hujapata kibali cha BOT. Kwa hiyo hii ni kosa kisheria kama unaendesha biashara ya kukopesha kama huna kibali kama hicho. Sasa kwa mfano mteja kama huyu alikuja kwetu tumsajilie kampuni ya mikopo. Kampuni yake inaitwa Tudumu Financial Service Limited. Hiki ni cheti chake, hii ni memorandum yake ya kampuni, hii ndio TIN yake ya kampuni. Unaona TIN yake inaitwa Tudumu Financial Service Limited. Baadaye tukaja tukamprosesia kibali cha BOT. Sasa kibali kinafananaje kwa watu ambao wanataka kuendesha kampuni za mikopo? Tunataka tuwaonyeshe. Hicho ndio kibali cha mkopesha cha mteja wetu huyu ambaye kampuni yake inaitwa Tudumu Financial Service Limited. Baada ya hapo tukatakiwa tumprosesia leseni ya biashara. Hii ndio leseni ya biashara ya mteja wetu. Umeona, Tudumu Financial Services Business Activities Microcredit. Hii kila kitu tumeshughulikia sisi. Ukija kwetu sisi unapata kila kitu kinachohusiana na biashara yako, kuanzia kwenye kusajilia kampuni yako, kuprosesia vibali vya biashara yako na kukukabidhi document ili uweze kwenda kufanya biashara.